Lakini pembeni yangu tunaye mwanachuoni nguli Afrika Mashariki, Sheikh Taha Suleiman Bane. Tumekuja kukumbushana, wala hatukuja kusomesha juu ya wajibu huu wa hija ambao Mwenyezi Mungu ameutangaza kupitia mtume wake Ibrahim. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan ala kulli dhamirin yatuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum waliyadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat ila akhir al-aya. Allah amemuagiza Nabii Ibrahim atangaze ibada ya hija kwa watu wa dunia nzima, na watakuja pale Maka katika hali tofauti. Katika kipindi cha zamani watu walikuwa wanauendea mji wa Maka zaidi ya miezi mitatu bado kutoka kwenye madola yao hawajafikia huko, lakini sasa alhamdulillah vyombo vya usafiri vimerahisika na kila kitu kiko kimerahisishwa. Hii yote ni kwa sababu ya rehma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, sisi ni taasisi ya iTravel Hajj and Umrah. Tunawasafirisha mahujaji kutoka hapa Zanzibar kwenda Jidda, na kwa bahati nzuri mwaka huu insha Allah, baada ya mazungumzo ya serikali zetu zote mbili kupitia viongozi wetu wa nchi wakuu, shirika la ndege la Saudi Airline litatua ndege zake hapa na kuwachukua mahujaji wetu hapa mpaka Jidda moja kwa moja bila ya kupitia pahala popote. Sallu ala nabi. Ni sisi Waislamu sasa tuchangamkie fursa hizi. Kwa bahati serikali ya Saudia kila mwaka inatoa kwa Tanzania nafasi 25,000 kwenda kupeleka wale wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa bahati nzuri, sisemi mbaya, bahati inakuwa sio mbaya. Tanzania yote hii karibu ina milioni 60 na kitu ya idadi ya watu, hata watu 6,000 hatufiki. Mpaka mwaka jana watu waliohudhuria kwenye ibada ya hija ni watu 3,000 na kidogo. Hii ni misiba. Tutamwambiaje Mwenyezi Mungu? Hivi kweli hatuna uwezo sisi wa kwenda kufanya ibada ya hija, au tumeifanya hija ni sehemu ya mwisho katika nguzo ya Kiislamu? Mtume anatuambia taajalu ila alhajj, fanyeni haraka haraka nyinyi umma wa Muhammad, na nyumati hizo zilizopita zilifanya hija, fanyeni haraka kukimbilia kwenye ibada ya hija, fa innahuma yanfiyani dhunub wal faqr. Hija na umra faida yake kubwa, na waliokwenda na waona humu baadhi waje watoe ushuhuda kama je, walifilisika au waliporudi manufaa yaliongezeka. Mtume anasema kimbilieni sana kufanya ibada ya hija na umra, kwa sababu hija na umra vyote viwili hivi yanfiani dhunub, kwanza kazi kubwa vinafuta madhambi, na khatibu ametukumbusha hapa katika mwezi wa Rajab. Lakini kama hilo halitoshi la kufutiwa dhambi na ule unyonge ambao kila mmoja anaona nikitoa dola 6,500 fedha zangu zitapunguka, Mwenyezi Mungu anakuongezea, wala hakupunguki katika fedha yako hata senti moja. Muhimu ile yaqeen na kuona kwamba mimi na Mwenyezi Mungu, basi mali ni yake na wewe mwenyewe ni wa Mwenyezi Mungu na pepo ni ya kwake. Ishtarul jannata bimali, anasema Allah, nunueni hiyo pepo yangu kwa mali zangu. Ndugu yangu Muislamu, wakati ni huu. Almautu tati baghtatan, kifo kinakuja ghafla. Na usidhani kama hukutekeleza hiyo ibada, wanaokuja pengine katika watoto wetu au watu wetu watalikumbuka, ni wachache. Kwa tumesema tuje ndugu zetu Waislamu katika msikiti huu wa hapa Meli Nne, Masjid Taqwa, kwa ajili ya kukumbushana. Tizama ofa alizozitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mji wa Maka na Madina. Mji wa Maka swala yake moja pale Maka ni sawasawa uswali sala 100,000 katika misikiti mengine yote duniani, ukitoa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukizipata swala tano Maka, adhuhuri, lasri, magharibi, isha na subhi, Unahesabiwa kama vile umeswali miaka 50. Fanya calculation, 1 kwa 100,000. Je, umezipata swala za wiki nzima siku 10 pale Maka? Unadhani uko wapi? Zaidi ya miaka 2800 na ushei, nani anaishi miaka haya? Kwa nini unajiuliza uliza fedha zangu, kile kigari changu, kile kinyumba changu, kishamba changu, bado unaangalia kwamba uweke wewe bila ya kutekeleza ibada ya hija? Hili ni jambo baya sana. Ndugu yangu Muislamu, katika mji wa Maka yako maeneo ukiomba dua, dua yako inakwenda moja kwa moja, wala haina pazia. Moja katika maeneo hayo ni pale Babu Multazam, kwenye mlango ule baina al-Kaaba na sehemu ile pale, ukinyanyua mikono yako Mwenyezi Mungu anapokea dua, wala haina kizuizi. Swala hii ya Maka ikiwa ni ya faradhi, ikiwa ya sunna, ikiwa ya maiti, ikiwa qiyamu laili, Mwenyezi Mungu anakulipa 1 kwa 100,000. Ndo Mtume akasema taajalu ila alhaji, kimbilieni sana kuhiji. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri madha ya'ridhu lahu, hawezi kufahamu hapo baadaye kitamtokezea nini. Pengine sasa una afya na fedha unazo, bado una hujaamua kwenda, unasema Mungu hajaniita. Huo uzima aliyokupa Mwenyezi Mungu, huo ni wito ndugu yangu. Uitwe vipi wewe umekuwa Muislamu, bado hujakuwa na tatizo la maradhi, hujakuwa na mitihani yoyote? Huo ni wito. Uitwe vipi unavyotaka wewe, ndugu yangu Muislamu? Basi kwa nafasi hii tumesema tukumbushane, lakini pia thamani ya 100,000 ya Maka pale Madina ambapo tunakaa kwa muda wa siku 6 mpaka 8, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna eneo moja katika maeneo ya msikiti huo inaitwa Raudha, ni kipande katika vipande vya ardhi ya peponi. Swallu ala nabi. Na hapo napo ukiomba dua wala haina pingamizi, moja kwa moja. Basi kwa utangulizi huu na namna ambavyo iTravel ipo, labda mngeweza kujua wapi tupo. Tupo Michenzani pale mall, ofisi zetu. Tunatarajia kuhamia kwenye stendi mpya inshallah, ikifunguliwa hapo ukija utatupata. Kwa sasa tuko pale. Lakini taasisi hii makao makuu yake yake Dar es Salaam, mtaa wa Pemba na Livingstone. Lakini sisi tunaozungumza, Shekhe Hikmani ni huyu hapa, ni viongozi waandamizi, Profesa Sheikh Abdallah Saidi ule pale ukimtaka hapa visiwani, Sheikh Sabri huyu hapa, lakini namuona na swahiba wangu Sheikh Mustafa huyu hapa. Allah atuwekee, sallu ala nabi. Wako watu tumekwenda nao tayari kwenye ibada hii. Kwa hiyo isije ikakupa shaka wale watu ni watu gani, hapana. Na tunachohimizana ndugu yangu Muislamu, sasa hivi dola imeshuka. Dola imeshuka ni 2500 mpaka jana. Tulipe haraka haraka, tujiandikishe. Ichague taasisi unayotaka, jiridhishe, alafu jiandikishe. Ukiona unakuja kwetu iTravel, karibu sana. Ukiona anataka kwenda Marwa wapi, ahlan wa sahlan. Tunachoweza kusema usije ukatoka katika mgongo wa ardhi bado hukutekeleza ibada hii, na uwezo unao. Siku ya Kiyama masala yatakuwa mengi, hatuna uwezo wa kuyajibu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie juu ya jambo hilo. Ndugu yangu Muislam, sisi iTravel tunawasafirisha mahujaji kutoka hapa mpaka kule, na milo yetu ni mitatu. Tuna madaktari wa kutosha na ni professional wataalamu, lakini pia tunaondoka Maka mpaka Madina kwa usafiri wa treni. Kwa usafiri wa kawaida mabasi yale ya mikoani ni mwendo wa masaa 6 mpaka 7. Treni hii ya umeme tunakwenda nayo sisi watu wa iTravel kutoka Maka mpaka Madina ni wastani wa kilomita 450. Treni hii ya umeme tunakwenda nayo kwa masaa 2.5 tunakuwa tumefika. Mahujaji wetu wote wa Afrika Mashariki tunakwenda watu wazima sana. Mwingine tayari anasumbuliwa sumbuliwa na sukari, mwingine pressure, mwingine mambo haya ya tezi dume. Huwezi kumweka kitako kwa muda mrefu kwenye basi. Lazima mtafutie usafiri wa rahisi, usafiri wa haraka, ili aweze kutekeleza ibada yake. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kusema haya machache, basi ni mpe Sheikh Taha Suleiman Bane, mwanachuoni nguli wa Afrika Mashariki. Labda ulikuwa unamuona tu kwenye social media, mitandao hii ya kijamii. Leo Mwenyezi Mungu katuletea hapa, na hatutachukua muda wako mwingi. Fanya subra ili usikilize kile ambacho tumekuja nacho, nawe uondoke na nia na yakini, Mwenyezi Mungu akituwezesha tuweze kufanya ibada ya hija mwaka 2025 au zaidi ya hapo kabla ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Sheikh Taha, kwa hisani yako fadhal mashkuran mahjura, karibu uzungumze na waumini wa Masjid Taqwa hapa Meli Nne inshallah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا واختم لنا بصالح العمل. وبعد، ndugu zangu, viongozi wangu na wote ambao mpo hadhir, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotanguliza ndugu yangu Sheikh Takdir, lengo letu si kufundisha watu. Tunaamini kwa malezi ya Waislamu hasa wa visiwa hivi, kila mmoja wetu ukimuuliza atakwambia hija ni nguzo ya tano ya Uislamu. Lakini kwa uzoefu mdogo tulionao, tumebaini nguzo hii baadhi ya Waislamu tayari tumeshakata tamaa, jambo ambalo ni haramu, lakini tumeshakata tamaa na kuona kwamba inawahusu watu fulani fulani, na kwa dhana ya karibu inawahusu matajiri, kwa maana watu wenye uwezo mkubwa wa pesa ndio wanapaswa kutekeleza nguzo hii. Lakini tumegundua gharama za hija kwa namna zilivyo, ukiacha ule mkupuo mmoja, lakini namna ya kuweza, wapo watu wengi hawawezi au hawendi hija, lakini wana makubwa mengi wanayaweza kwa uchumi ule ule walionao, kwa pirika za maisha zile zile walizonazo. Suali ni kwamba kwa nini mtu ameweza hili na ameshindwa lile? Mtaji mkubwa kwa Muislamu ili aende hija, istitaa kubwa kabla zote nyingine, ukweli ulivyo ni ile ufahamu wake, uelewa wake, nafasi yake alivyoipa hija katika Uislamu wake. Usichukulie Uislamu wa jumla, nguzo za Uislamu tano ndiyo wewe binafsi, huo Uislamu wako wewe binafsi. Hija ni ya tano kwa maana ipi? Ina watu wake fulani fulani wa kutekelezwa, wa kuitekeleza. Ni kweli huwezi, Allah anashuhudia hivyo, huwezi au unaweza, lakini nguvu umeelekeza kwingine ambako umeona unakupa kipaumbele. Masala Muislamu mtaji wake ni uhai alionao na hizo mali kidogo alizonazo, lakini tunayaweza mambo kulingana na kile kipaumbele ambapo tunayapa. Walala hoisie aliyeruzukiwa watoto wote amesomesha, tukwambia huyu yuko primary, huyu tayari bwana ashapata diploma, huyu tayari ana degree ya kwanza, huyu ya pili, huyu ya tatu, na huku yuko katika makazi mazuri. Umepataje fedha wewe? Mimi nafikiri hata akikujia TAKUKURU akikwambia jieleze umepataje, huwezi kueleza. Lakini Ule uwezo mdogo mdogo, ule mdogo mdogo, kwa kuwa hii kuwa na elimu watoto wako ni kipaumbele, hii kuwa na makazi ni kipaumbele, ndio maana ile riziki yako ulielekeza katika maeneo muhimu. Sisi tuna tabia ya kutoelekeza nguvu zetu katika maeneo ambayo tunaona si muhimu, ndio maana tunaweza. Na wallahi tuna mifano mingi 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 ya watu ambao wa kawaida wamefanya ibada hii ya hija. Unamuuliza uliwezaje? Sababu na mimi kilio changu toka ninapata fahamu nilipokuwa baligh aqili, ilikuwa kilio changu nifike katika nyumba tukufu ya Allah Makkah al-Mukarrama. Kilio changu nifike katika makazi, katika taasisi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nishuhudie raudha, nishuhudie alipozikwa bwana mkubwa huyu salawatullahi wasalamu alaihi. Kwa hiyo kweli mimi nilipewa gari, nilipata gari, lakini nikaona upuuzi, nikauzilia mbali. Hatusemi uza makazi yako, lakini tunachosema elekeza nguvu zako kwenye vitu ambavyo ni muhimu. Hizo milioni 16 labda 15 kweli zinaweza kuwa nyingi kwa mkupuo, lakini wako watu ukiwaelekeza, na ndio maana wenzetu katika nchi nyingine wanakwenda kwa maelfu, si kwamba wametuzidi uwezo. Mnakumbuka watu kama wa nini hawa wa Bangladesh. Wa Bangladesh bwana, mpaka leo ukiingia Bangladesh usimtanie mwanamke nitakuoa, atakung'ang'ania. Ni watu wana hali ngumu ngumu kupindukia, lakini mtu ana kibarua chake anasaini pale, bwana wewe katika hizi 200,000 hii nusu laki kila mwezi ibaki huko huko kwenye mradi wangu wa hija. Na ndio maana utakuta wanakuja wengi, sio wanapata mara moja, ila ile hija ni sehemu ya vitu vya lazima kwao, na ndio maana wanawekeza, na hatimaye inafikia siku mtu anakuwa tayari kwenda hija. Sisi bado tulichogundua hija haijapewa umuhimu sana, na hiyo ndio tabia ya Muislamu na ndio tabia ya binadamu. Wako watu wameshindwa kuja kuswali hapa, ni Waislamu wenzetu kwa mujibu wa shahada mbili, lakini ile swala haijapata nafasi kwake, na pengine anakwambia bwana, mkatuombee na sie bwana, nikijaliwa nitakuja bwana. Unataka ujaliwe nini? Tatizo ni kulipa jambo kipaumbele. Kwa Muislamu aangalie baadhi ya maeneo machache ambayo ningependa niaguse, na mengine mwenzangu ameshayagusa. Maeneo haya wanasema yana shahidh himam, yananoa hima za mtu. Hija ukiliangalia kama tamko tu utabaki hapo hapo. Allah mwenyewe kasema man istataa ilaihi sabila, we humo simo. Allah kasema kwa wenye uwezo. Uwezo gani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam uwezo wa kwenda hija hakutaja utajiri, hakuna andiko kama hilo. Ilipoteremka kauli ya Allah, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Inna awwala baitin, hakika nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa ardhini kwa ajili ya watu kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumwabudu pale, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile iliyokuwa Bakka. Na Bakka kama mnavyoelewa ni Kisawe, ni moja katika majina mengi ya Makka. Inaitwa Makka, inaitwa Bakka, inaitwa Baladul Haram, inaitwa Ummul Qura, inaitwa, ina majina mengi, mojawapo ni Bakka. Sasa Allah anasema inna awwala baitin, kwa hakika kabisa bila chembe ya shaka, awwala baitin, nyumba ya kwanza kabisa, wudhi'a linnasi, iliyowekwa ikajengwa kwa ajili ya watu. Ndugu yangu Muislamu, hapa kuna angalizo. Chukua kalamu, katika aya zote zinazoelezea hija utakuta hija inatajwa kwa neno nas. Haina maana imani haizingatiwi. Inazingatiwa, lakini ule ujumla wa watu wanavyotakiwa ni kwamba hata ile imani haitajwi hapa. Tofauti na ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Maeneo mengi tunaitwa kwenye ibada Kwa taito ya iman, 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 iman. Kwenye hija peke yake neno imani halitajwi, pamoja na kuwa la lazima, kana kwamba Allah anataka watu wote, kana kwamba iko hivyo. Ndio maana utakuta inna awwala baitin wudhi'a linnasi ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman linnasi walillahi ala nasi. Utakuta wanasomwa nasi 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 kwa maana ya watu. Sababu nini? Ili kuwashtua watu na kuwahamasisha watu, mtu aone madamu mimi ni mtu, ni mlengwa wa hii, kilichosalia hapa ni kupanga vizuri mambo yangu, hatimaye ionekane ima ni katika wale wanaoweza au wasioweza. Sasa nyumba ya kwanza lalladhi bibakkata mubarakan, ni ile iliyokuwa Makka iliyobarikiwa. Mufassirina wanasema umuhimu wa hija unaonekana kwanza ni msisitizo. Inna, Allah anasisitiza. Ana shida gani kwetu? Abadan, hana shida, lakini anasisitiza ni hii ya kwanza, tena ni ya kwanza, iko Makka. Anathibitisha mubarak, imebarikiwa. Anathibitisha wahudan lilalamin, na ni uongofu kwa walimwengu wote, sio watu wachache na sio wewe na mimi peke yetu. Wahudan lilalamin. Kisha akasema fihi ayatun bayinat, ndani yake kuna ishara za wazi wazi za kujua uwezo wa Allah na uweza wa Allah. Ukiwa pale Maka yatakudhihirikia, utadiriki na kutambua uwezo wa Allah na uweza wa Allah. Ukiwa pale utagundua, na ni siri ya uongofu. Miongoni mwa vitu vya ishara ni ile makamu Ibrahim. Allah anakuja anathibitisha, waman dakhalahu kana aminan, na yeyote atakayeingia pale anakuwa kwenye amani ya Allah. Amani anaithibitisha Allah, si amani za kutengeneza. Anathibitisha Allah, ukiwa pale uko kwenye amani. Baada ya hapa anasema walillahi ala nnasi hijjul bait, na Allah ana jambo lake la wajib ameliwajibisha kwa watu. Jambo lenyewe hijjul baiti ni kuhiji katika ile nyumba. Kuhiji ni msamiati wa kifiqhi, msamiati wa kisheria, lakini ukitaka kuangalia kana kwamba Allah anatutaka sisi tufanye hii harakati ya kiutalii, ni utalii maalum wa kisheria, kwa sababu ukija ukiuliza mafukaha hija ndio nini, wanasema qasdu baitillahi alharam liaf'ali makhsusa fi awqatin makhsusa fi kayfiyatin makhsusa wa fi amakin makhsusa lillahi azza wa jalla. Maana yake ni hivi, kuhiji ni kutoka utokako ulipo unaelekea Makka al-Mukarrama, kwenye hii awala bait, unaenda pale. Ukifika pale hufanyi utakalo, kuna program iko pale ya Mwenyezi Mungu, unatekeleza pale majambo makhsus, unayatekeleza katika maeneo makhsus, unayafanya kwa wakati makhsus na kwenye staili makhsus. Yote unayafanya kwa ajili gani? Taqarruban ila Allahi azza wa jalla, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivi ndio umehiji. Na anaposema Mwenyezi Mungu amefaradhisha hija, yani kufanya hivi ni fardhi, ila kwa kuwa panahitajika nguvu fulani, na nguvu hiyo Allah anaijua na wewe mwenyewe unaijua. Ndio akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, kwa yeyote yule Muislamu atakayeweza. Maana ya sabila ni hii njia. Sasa hii ndio wengi wetu tunasema mwenyewe Allah amesema man istataa ilaihi sabila. Kwa hivyo mimi si katika wale na yule mwenzangu pia si katika wale, tunajihukumu hivyo. Na ndio maana Ukifanya mazoezi ya kawaida hata peke yako utaona hii hija ushapiga X kabisa kwamba hii mimi si jambo langu, wala siliweki katika orodha ya mipango yangu, kwa sababu hili mwenyewe kasema man istataa ilaihi sabila. Tukirudi kwa mufassir wa Qur'ani namba moja ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ndio aliopewa jukumu hii misamiati ya Qur'ani itatafsiriwa na yeye kwenye vitendo. Wa anzalna ilaika dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Qur'ani hii ambayo ni dhikr, ili uwabainishie watu malengo na makusudi ya kile ambacho kwao kimeteremshwa. Ikiteremshwa aqimu sala, wewe utaonesha kaifia ya sala toka kutia udhu au kushika udhu au kutawadha, kisha utawaambia watu sallu kama raaitumuni usalli. Itakuja aya ya hija, utahiji na watu wanakuona, hapa umefanya hivi, pale umefanya lile, kisha unawaambia watu khudhu anni manasikakum na mengine mengi. Sasa huyu bwana mkubwa katika aya hii manistataa ilaihi sabila hakutaja utajiri, yeye kasema tu innaha azadu warahila, hakika kilichokusudiwa manistataa ilaihi sabila ni uwezo wa yale masurufu ya kawaida safarini, kama unakula mihogo, kama unakula ndizi, kama unakula urojo, yale mahitaji ya kawaida ya safarini, dhahaban wa iyaba, kwenda na kurudi. Hakuna masuala ya utajiri kabisa. Kama ambavyo kila siku unakula chakula ndio hicho hicho, wala hakitabadilika kwa sababu ya mwenye kwenda hija ana chakula cha aina yake, mchele wa dhahabu, samaki wa rangi ya dhahabu, abadan, ni hao hao. Kama uono uono, kama vibua vibua, kama dagaa mchele dagaa mchele, ni hayo hayo ya kawaida. Ndio alivyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaposema mimi sina uwezo, basi maana yake unamthibitishia huyo Allamul Ghuyub kwamba wewe huna uwezo kweli. Tumetaka uhame Muislamu katika fikra ya kudhania utajiri, ibaki sasa istitaa. Istitaa ni kuweza, na hakusema kuweza huko, na kuweza mara nyingi hakuji mara moja. Wenye uwezo wa nguvu, wenye uwezo wa mamlaka, haikuja mara moja. Hata huo uwezo unaojua wewe wa kawaida, hakuna uwezo unaokuja mara moja. Na wewe haji kama hiyo hija unajua ni lazima kwako, na umeitoa katika nadharia ya kuona wako wenyewe, na ukaona na mimi pia nipo, basi riziki anayekupa Mwenyezi Mungu utajua itumikeje. Kama ulivyojua lazima watoto wangu wapate elimu mpaka ya chuo, hicho hicho ulikielekeza wakapata elimu ya chuo. Lazima niwe na makazi bora tu yenye maana, ukapanga yako vizuri na Allah akakuwezesha ukawa na makazi ya maana. Ndivyo hivyo hivyo hija ikiwa ina umuhimu kwako utafikia. Kama tunaofanya hayo sherehe za harusi zetu katika kumbi za gharama, wakati maisha yako yenyewe ungeweza kufanya, kwani ungekaa barazani kwako pale sallallahu alaihi, watoto wanakula, isingekuwa harusi, lakini umeamua iende kule. Na tunafanya, mtu anajipanga kidogo kidogo, mwezi, mwaka, mpaka anakuwa katika ukumbi ule wenye madoido, wenye vituko chungu mzima. Lakini katika hali ya kawaida hawezi vile, lakini ile presha na msukumo ni kwamba aliona haiwezekani, nifanye kibarazani hapa binti yangu, hapana, nimeshindwa nini? Sasa huku sisi ndio tunashindwa, na ndio maana wenzetu wanashindwa kuja kuswali, kwa sababu tu amejidekeza mtu bana, inshallah inshallah nikijaliwa. Ndio maana jana wakati tunazungumza pale msikitini petu, msikiti gani ule na hapa ya salam, tauba na takwa pamoja pamoja, vitu vizuri. Kuna ndugu yangu mmoja anafanya kazi katika taasisi hizi za mashirika ya misaada ya Kiislamu. Yeye anasema amejiwa na mtu wanafahamiana, anambia Sheikh bana, taasisi yenu nasikia huwa mnasaidia saidia watu kwenda kufanya ibada ya hija, nachokuomba bwana, ikitokea hiyo nafasi na mimi uniingize nisaidiwe.
Lakini anasema wallahi, huyo mtu ninavyojua mimi katika maisha yake ya kawaida ana magari, ana mashamba, ana kila kitu, kajizoesha tu awe ombaomba, anangoja hajajaaliwa. Nikamwambia mimi binafsi nina ndugu yangu namfahamu, nimemkuta mahala siku ya msikitini na kisufuria chake anangoja minofu ya nyama ya ng'ombe Waturuki walichinja udhia. Ana mbuzi, nakumbuka siku 17 wale amefuga wako pale nyumbani kwake, lakini siku ya udhia amekwenda ngoja nyama inayotolewa sadaka msikitini. Kwa hivyo ndugu zangu, swala la uwezo hili kwa maana kama hiyo aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kubwa kwetu kama alivyosema ndugu yangu Takdiri, sisi ni iTravel, lakini tunachoshughulika sasa ni kule kuhamasishana. Tujitahidi kuwa na Uislamu wa vitendo. Muislamu aondoke katika mgongo wa ardhi akiwa ameshindwa kufanya yale ambayo kweli yako nje ya uwezo wake. Sio hakufanya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wake, ila tu alibweteka bweteka akajidekeza dekeza mpaka akafikia kushindwa. Ndugu zangu, muda umepita sana, na nakiri kwamba ndugu yangu Takdiri utangulizi wake ulikuwa mrefu. Lengo kubwa ni kukumbushana jua hilo. Basi kama hatuna uwezo wa pesa, angalau mtu awe anaamka amka usiku baadhi ya wakati akimuomba Mwenyezi Mungu juu ya hija, kwa sababu mpaka leo tunasema itakuwa 95% ya Tanzania tushazunguka kufanya dawa hii, tukiuliza kuna Muislamu ashawahi kuamka saa 9 8 akainua mikono kumwomba mwenye uwezo amwezeshe angalau aweze kwenda Makka al-Mukarrama, aweze kwenda Madinatul Munawwara, kama yupo ainue mkono. Hatujajaliwa mpaka leo. Ikitokea hivyo, labda hapa kuna mtu ashafanya hilo, hamjafanya, basi angalau hilo tufanye. Kwa nini hatufanyi? Tuna asi chetu tena jamani, tujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu na Allah Tabaraka wa Taala atatuwezesha kila kitu chake, uhai wake, mali yake, tuvipende hivi vitu Mwenyezi Mungu ili atuwezeshe kufikia. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah walipeni kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si mzungumzaji, Sheikh Takdiri ameshazungumza na mwalimu wangu Sheikh Twaha Suleiman Bane ameshasema. Uislamu, sisi iTravel, lau kama tungeamua kukaa hapa Zanzibar na kule Dar es Salaam, naamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hao mahujaji tungewapata, kwa sababu si taasisi ngeni, ni taasisi kongwe. Lakini huku ambako tunaamua kupoteza gharama, sisi iTravel tumeshafanya ziara za maeneo mbalimbali kanda ya Ziwa kule Bukoba na wilaya zake 8 na vijiji vyake. Mwendo wa gari, tulikuwa na gari zetu private ambayo inatupeleka ni kilomita 1800. Ile safari peke yake kutoka Dar es Salaam mpaka kule. Sasa jumlisha na zile wilaya zake ambazo tunazitembea zaidi ya kilomita 2500 na 700. Kwa nini tunafanya hivyo? Yani haji imesahaulika. Kwa lengo letu ni kuwakumbusha nyinyi waumini. Tumetoka kanda ya Ziwa tumekwenda kanda ya kusini, tumeanzia Kilwa mpaka Mtwara na Newala, Mtwara wapi Masasi mpaka Songea, tukarudi tukaja Iringa, Morogoro, Mikumi, Morogoro mjini. Lengo kubwa ni kuhamasisha hija. Sasa hivi tumeona kwamba, na kabla ya kwenda huko tulienda Pemba. Kule Pemba pia kuna ofisi yetu kule ambayo inasimamiwa na Sheikh Abdallah Nasoro Mauli katika pale Chake Chake mtaa wa Mkanjuni pale. Waislamu tunasisitiza hili kwa sababu tunaona hatari iliyokuwepo kwa Tanzania kuja kupunguziwa ile idadi ya mahujaji kuwapeleka kule. Tunapewa kila mwaka kota za 25,000. Ukijumlisha Tanzania bara na visiwani hatufiki 4,000.
Na sisi Waislamu ndio wengi. Kwa tulichokigundua sio kwamba watu hawataki kwenda kuhiji, hawajafahamu umuhimu wa ibada ya hija, na hao wasiotaka wapo, lakini tunajitahidi kuwasogeza karibu ili wakubali kwamba hii ibada ya hija kwao ni wajibu. Kwa hivyo tunatembelea maeneo yetu haya, lengo kubwa ni kukumbushana, na Allah tujalie tukumbushike. Kuna siku tutaletewa sisi kota ya watu 3,000 ama 4,000, tushakuwa tayari sasa Watanzania twende 10,000, ni kitu hakiwezekani. Kenya wanapewa watu 6,000, wanakamilisha ile idadi, halafu wanaomba waongezewe angalau watu 3,000, wapeleke watu 9,000 na wanafikisha. Tanzania peke yake ndio bado tunapambana na waumini kwa hilo. Kwa hivyo Islamu, lengo letu ni kukumbushana. La mwisho, na mara nyingi huwa tukikaa vikao vya taasisi, tunapokutana zile viongozi wa taasisi bara na visiwani, tuna jambo tunaambiana kwamba nyinyi tunapokwenda kuwatangazia watu ibada ya hija, si busara wewe umeshasema napeleka watu 50, halafu unapokwenda unamkandia mwenzako kama vile watu wauza, watu wako sokoni, kila mtu ana genge lake. Akija mteja namwambia hapa bwana, mimi yangu tu rahisi hapa. Msifanye hicho kitu, kwa sababu wewe tayari ushasema napeleka mahujaji 40. Ukishasema hiyo lugha itakuwa ni mbaya zaidi. Bali kinachotakiwa, mimi nawapa watu mfano, hata pale kwangu msikitini pale Magomeni, katibu wangu wa taasisi ile aligombea wenyekiti wa serikali ya mtaa kwa tiketi ya ACT nadhani. Nikawaambia waumini kwenye hutuba yangu, tunapokwenda kusikiliza hizi sera za hawa watu hawa, hakikisheni mnasikiliza sera, chama kitafanya nini. Lakini mkimsikia mtu anatukana, basi huyo msimchague, kwa sababu hana sera ya kuwaambia wale watu kwamba mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Msifanye hivyo, kwa sababu mwisho mtachagua garasa. Na vile vile kwenye hizi taasisi zetu za hija, unapokwenda msikiti kama huu, wataka wasema sera zako kwamba mimi nitapeleka mahujaji, nitafanya hivi, tuna uzoefu huu, fikisha lile unalofikisha, mweleze muumini akuelewe. Lakini ni sumu kubwa utakapofika mahala ukaanza ile taasisi kwanza haijulikani, sijui hivi, unaipa sifa unazozijua wewe mbaya. Hii sio Uislamu. Na hili mara nyingi mimi ninalisema na nawaambia watu kwenye vikao vyetu vya taasisi zile, mnafanya makosa. Wewe unapokwenda unamsema Profesa Hikmani huyu sie hafai, sijui nini, hafai, hafai, hafai. Alafu mtu anaangalia, hivi kweli Profesa Hikmani anaweza akawa muhuni? Mbona tumekuwa kama vile na sisi tunaotangaza hizi ibada ya hija wahuni? Tuhakikishe unapofika msikitini hapa sema hivyo, mimi napeleka mahujaji, gharama yangu ni kiasi fulani, huduma zangu 1, 2, 3, mahujaji nitawaweka hapa hapa hapa, sijui, yani sema moja baada ya nyingine. Sasa muache huyu muumini huyu aangalie kwamba wapi nimependezwa. Amesema Mwalimu Takadiri hapa, I Travel kazi yake kubwa ni nini? Ni kusafirisha mahujaji, na huduma zetu amezitaja kwamba kwanza kuna gharama za tiketi ya ndege kwenda na kurudi, kuna gharama za hoteli pale Maka na Madina. Akasema sisi tunakaa karibu na haram, na kwa bahati nzuri tunao tulioenda nao hapa visiwani 2023, 2024, na mwaka huu wanarudi tena na sisi. Sisi tumeelewana? Waulizeni hao watakwambieni, je, tunakaa karibu na haramu hatukae karibu na haramu? Hilo la kwanza. La pili, kuna gharama ya mahema Mina na Arafa. Na tunaposema mahema Waislamu, Hatusemei mahema yale kumetokea msiba maharusi ndio yale, hapana. Mahema maana yake ni nyumba, ndani mna AC, mna kila kitu, mna mazulia kama haya, alafu mmepewa na magodoro, mnaishi pale. Kwa maana hiyo, na milo mitatu asubuhi, jioni kwenye mahema na hotelini ni hivyo hivyo. Sisi kwa bahati nzuri tunalipia gharama ya mabasi, kwa sababu lazima ukiingia kwenye system lazima ulipie hivyo vitu ndio visa itoke. Lakini tukifika Maka hatuwapeleki mahujaji kwa mabasi. Mimi namshukuru Allah, nimeishi kule miaka 11. Nilikuwa nasoma kule, nafahamu kilomita ya kutoka Riyadh. Mimi nimekaa Riyadh, Madina ni kama 1000, Maka ni hiyo hiyo, lakini Maka Madina kilomita 450. Kwa mwendo wa basi ni masaa 8, kwa sababu msimu wa hija lazima msongamano ni mkubwa. Huyu hujaji atakaa njiani mpaka utamuonea huruma. Tukaona tukishalipia mabasi sio tatizo, lakini tunachukua treni ya umeme ile ambayo ni masaa 1.5 mpaka masaa 2 umefika Madina. Hatuna, kwa sababu tunahitaji na tunalenga afya za mahujaji, watekeleze ibada zao kwa ukamilifu wakiwa na afya nzuri. Hilo ndilo tunalolifanya. Na kuna ziara za ndani, usafiri wa ndani. Sasa haya ndio taasisi zikija zizungumze hayo na Waislamu. Usije hapa ikawa unaanza kumkashfu Sheikh Takdiri, Sheikh Maalim Abdallah na wengineo, alafu ukijiuliza ni ile kwamba mdomo unatamka lakini moyo unakataa, kwamba nasema tu lakini sio kweli. Kwa hivyo hili nilitaka kulifikisha na kuombeni waumini wa takwa. Sisi tumepita, tumekumbushana hija, na atakayekuja basi aje kwa mfumo huu tunaofanya sisi. Lakini ukimwona anaanza kutoa kashfa kwa mwenzake, basi elewa kwamba yeye ndiye mwenye kashfa hiyo. Jitahidini kuuliza watu katika masuala ya hija. Tujitahidi hilo Waislamu, kwa sababu ibada ya hija ni ngumu, ibada ya hija ni nzito kiuhalisia. Sisi tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Lindi, tulikaa naye hoteli moja, alikuja na taasisi nyingine. Yeye mwenyewe alisema, da, kumbe hija ndivyo ilivyo. Ndio mheshimiwa, ndio ujue hivyo. Tunapoambia zile gharama zile za dola 6,500, dola 6,000 kadhaa, tunaamanisha kwa sababu tunajua huduma mnazozitaka. Kwa hivyo hili ilikuwa nataka nilifikishe. Mimi sina zaidi, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ujumbe huu ufike kwenu na tuweze kuufanyia kazi. Nadhani mimi sina la kusema, Mwalimu Takadiri, kwa sababu yeye ndo aliyotukaribisha pamoja na wenyeji wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliyoyafikisha hapa muyafanyie kazi, na kila mmoja aweke azma ya kwenda katika ibada ya hija.
Asante sana Sheikh Juma. Inshallah ndugu Waislamu, kwa kweli tuwashukuru waumini wetu wa Masjid Taqwa kwa kutenga muda wetu, nasi tunasema Allah akulipeni kheri nyinyi pamoja na sisi. Kubwa haya yaliyokumbushwa basi tuyafanyie.